Kuwa na mfumo imara wa utawala uliojumuishi, wenye uwazi na unaohakikisha amani ya kudumu, uhuru na usalama wa watu. Na sita, kuwa na mfumo imara na endelevu wa usimamizi thabiti na endelevu wa ekolojia na rasilimali ili kujenga ustahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo akizungumza katika mkutano na wahariri pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam katika kuhakiki rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa miaka 25 ijayo. Sambamba na kutarajia pato la Mtanzania kukua, amesema dira hiyo imejikita katika kutokomeza umasikini hususan kwa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na kuimarisha maendeleo sawia ya mikoa.
Pili, tunazungumzia kutokomeza aina zote za umaskini hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sambamba na kuimarisha maendeleo sawia ya kimkoa. Tungetaka maendeleo yetu yanavyoendelea tusiachane. Hili ni eneo kubwa ambalo tumeliweka.
Akizungumzia shabaha ya Dira ya Maendeleo katika uchumi, amesema pato la taifa linatarajiwa kukua mara 6 zaidi ya sasa, wakati Tanzania ikitazamiwa kuwa nafasi ya juu kuzalisha chakula Afrika na duniani. Katika hatua nyingine, amesema kwa miaka 25 ijayo pato la Mtanzania mmoja mmoja linatarajiwa kukua na kufikia shilingi milioni 10, huku taifa likitarajiwa kuwa na uchumi wa kati wa juu.
Tatu, Tanzania kuwa nchi kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 wa chakula duniani. Tunadhani kwamba as a country tuna nafasi nzuri sana katika eneo la uzalishaji. Tuna sababu zote kabisa ya kuongoza katika sekta hii kwa jinsi ambavyo tunakwenda.
Profesa Mkumbo amesema rasimu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa inataka kila Mtanzania kuheshimiwa pasipo kufuata misingi ya dini wala kabila, pamoja na ustawi wa demokrasia na kuzingatia katiba ya nchi.